Batata na mama nateta mwavyuke mwavyuke kandi badata na bamawe boshi na baheza msingo bama na batata bose natenda mwabyo elonge. Kwa niaba ya serikali ya mahali, kamati ya usalama na ulinzi wa jiji la Uvira, na kwa jina langu binafsi ninamshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote. Mimi pamoja na machifkata wangu na vyombo vyote vya dola ninasema karibu kwa kila mmoja ambaye ameheshimu mwaliko wetu na kuweza kuacha shughuli zake na kuja kutukaribisha kwa saa hizi za alasiri hapa katika ukumbi wa shule hili la Chapelle Ecole ya hapa kwetu Mulongwe. Shukurani zangu tena ziendee Rais wa nchi Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye usiku na mchana ameiweka shughuli ya kutafuta usalama kuwa kipaumbele. Wa baba na wa mama, nimesikia kwa redio, mimi pamoja na kamati ya usalama tumesikia shida za usalama mdogo kwa ajili ya watu wa eneo lote la Mulongwe, yani kata ya Rombe ya kwanza na ya pili, pia na kata la Mulongwe. Tumesikia kwa huzuni, tumeona kwa huzuni na kwa masikitiko makubwa shida ambayo munayo kuhusu usalama mdogo. Watu waovu, vijana wanaleta mawe makubwa, wanapiga milango na wanafungua nyumba na wanakuja na silaha za mipanga, wengine na mikuki, wakipendelea kuwanyang'anya, kubeba mali. Na afadhali mtu basi akupeleke mali akuache mzima, lakini mara nyingi wanapeleka mali na wanajeruhi watu wa baba kama vile wa mama. Na hata saa hizi niko nazungumuza, wengi wako katika mazahanati kupokea matibabu. Hiyo imeleta huzuni sana kwa viongozi wa jiji, na ndio maana hiyo tumechukua fursa ya kutembelea maeneo yetu ya uongozi, na tumeona vyema leo tarehe 17 mwezi wa 4, siku ambayo mafuriko ya mto Mulongwe yaliweza kutokea, tulipoteza watu wengi, wa baba na wa mama. Ningeomba kwamba kila mmoja wetu asimame na tuchukue dakika moja ya kuwakumbuka wale wote waliofariki kwa mafuriko. Ninajua mafuriko yalitoka mwaka jana mwezi wa 4 tarehe hii. Mafuriko mengine yametokea mwezi wa 12. Nafikiri ni hivyo. Mafuriko mengine yametokea mwezi wa pili. Na mafuriko hayo hayakomi. Yametoka kwa mto Mulongwe yanaenda sasa kwa ziwa Tanganyika. Ni kila siku Watu wanahama majumba. Mimi kama meya wa jiji, mtoto wa Uvira, mzaliwa wa Uvira, mjue ya kwamba jiji la Uvira lina mito 17, 16. Najua wengi hawajui. Kuanzia Kivovo, mto Zengeza mpaka Kawizi, jiji letu lina mitoni 16 ambazo zinapita ndani ya mji na zote zinahatarisha maisha ya watu. Kwa hiyo kama Mungu hatuonei huruma na kama hatupati wafadhili wa kutosha, jiji letu litakuwa katika hatari ya kuzimika. Vyote tunajenga kama etage, wende uangalie Kutanganyika, magorofa yalishakuwa ndani ya maji. Nafikiri ni hivyo wazee wangu. Watu walilia sana, oh, mukire mtoni, mukire mtoni. Tulileta mashini Bujumbura, tulikire mtoni. Je, kile kibambazi cha mtoni kingaliki? Hakipo tena. Alivyokuja tena alimeza, na mwisho alienda ngambo za Kasenga, kwa sababu Muvira ni mkete mkaluzi asihianu. Bibi ya mtoni usimupiane, atakuya kutafuta bibi yake. Kwa wale wazee wa zamani watajua wimbo wenye Mlele aliimba, Kavimvira na Mulongwe bagwetisekano, Kavimvira na Mulongwe bagwetisekano, shoja shoja ni mbunda mugongo, shoja shoja ni mbunda mugongo, nairiringa irengera banamvuka bulo. Wazee, simsikia kile wimbo? Ni kusema tuko katika maeneo ya hatari, lakini hatutafunga. Mimi kwa upande wangu nawaambia, nimefanya demarche kupitia PNUD. Ya kwanza demarche ni kusema wataalamu waje, wa expert waje kujifunza hali ya mitoni yote 16,
Samani alete 15 minutes.
wajifunze mazingira, environnement. Kwa kuwa Uvira yote hakuna mwatanidanganya, na mimi niko Muvira.
Juu unaona sasa.
Hii milima tunaona hapa, hii yote mnaona, kulikuwa nyumba hapa.
Sogea. Kuletea.
Sinabauliza mwe bazee ya Uvira, hano haili mbanza hano, ilikuwa miti, ilikuwa mashamba, lakini leo tumekata ile miti yote. Na unajua toni la mvua likitoka juu, lisipopiga kwenye mti usambaratiki, likitoka tu juu mpaka chini lazima atoboe. Na sasa toboa, atangoa mlima, ataushusha wapi? Ataupandisha Kitala, utaenda Rugongo, utashuka hapa jijini. Kumbe tumefanya maombi kwa wazungu juu wenzetu wazungu wa Japan wako ndani ya maji, wanaishi na mitetemeko, walishajua kujenga nyumba, kuijengea kwenye resort. Hata tetemeko ije, nyumba inaenda inarudia, inaenda inarudia. Kwa hiyo Mungu kwa maombi ya wakina shehe na waimamu, wachungaji na wapadri, tuko tunaona fununu kupata kwanza ile cabinet des experts wenye watakuja kufanya majifunzo ya hii milima. Wakikupatia picha ya CRH, hawezi kulala hapa. Milima yote ilishamomonyoka na inataka kuja huku chini. Inaomba mazingira tena yarudishwe katika asili yake.
Na iko programu ya dolari 1000 ama milioni 1 inapaswa kuwa programu macro projet ambayo inaweza kutupatishia pesa za kuweza kurudisha miti. Wakati miti inapandwa, iwe miti inapandwa na mara moja iwe miti ya kuleta mbolea, ili watu walime na miti ipo. Huo ni utaalamu mwingine. Kwa sababu tukipanda tu miti bila kuwawekea miti ya mbolea, wakina mama watasema sasa tuwalimaga hanaki. Kumbe jambo kubwa lipo ni kusema sisi sote tuko tunategemea Mungu, tunategemea serikali kuu ambayo sasa hivi imetoka kutajwa. Na katika ile serikali Mungu ametusaidia. Mara hiyo Uvira tuache lwetu. Rais amechagua watoto wetu wawili. Wa kwanza Rubota Masumbuko, wa pili Alexis Gisaro. Watoto wa Uvira, mmoja amepewa wizara ya miundombinu infrastructure, mwingine amepewa wizara ya maendeleo vijijini. Rais ametupenda, rais ametuweka kwenye roho. Sasa tuwaombee ndugu zetu wawe na moyo, pesa wakipata wakumbuke Uvira. Tupige makofi ya shukurani kwa rais. Mbembe ni tenda hapa kuko wabiombe babembe. Babembe ni tenda ukiungua mbele. Kama wa kwenu haiko mbele. Bavira wakasema mubuhumba musinyoko muzibuta mabuta kenge. Ukabone bone biyaga byete kina byete kina byete kina ngutora nao. Unazania na kuambia ukamate, si mama yako ndio kukumzimu. Alishaona kwenye unaikala. Alishazunguluka na zunguluka na piga ngutora nao.
Unaangalia kama iko najikata.
Na hivi tunashukuru Mungu. Mara hiyo hiyo mambo yetu ya kusema huyo Rubota Murundi, huyo nani, Mnyarwanda, acheni vile vitu vimepitwa na wakati. Ni vitu vimepitwa na wakati. Wa kwenu akibarikiwa na mwe mubarikiwe naye. Kama ndugu yako anabarikiwa, acha roho ya korosho, furahi ili na wewe Mungu akakubariki kesho. Juu hata ugaye pale, hakuna siku utafika mbele ya Chilombo. Lakini wale ndio Mungu aishatupatia. Huenda kesho, kesho kutwa utasikia sababu ule Alexis Gisaro si kwao hapa kakungwe yulu ya magazi ya pale kumoske Avenue Fizi Arubota Fizi pale pale wote. Kesho utasikia Uvira yote maaveni tunatia matala. Hapana matala 20. Banaweka matala. Juu ya nini? Mtoto wetu ndio amepewa wizara ya maendeleo vijijini. Oh, Lemera, barabara ya Lemera imewekwa lami sababu mtoto wetu ndio iko kwenye mbele. Ndio maana nimesema okiunguobe ombele. Kesho utasikia barabara imepita Baraka inakuwa tu aute ute amwane ashila ute ute twaya twaya mboma msenge. Inde ile kweli. Ni hivyo nilitaka niwaambie.